Ukitarajiwa kufanyika hapo kesho, viongozi wa dini ya Kiislamu jijini Mombasa hii leo wameandaa maombi maalum ya kumtakia ushindi mwaniaji wa kiti cha wenyekiti wa tume hiyo kutoka Kenya, Raila Amolo Odinga. Kwa sasa tunajumuika na mpekuzi wetu wa Mombasa, Quinto Wafula, atupashe zaidi. Hujambo, happy Valentines. Wanadini wanasema nini kuhusiana na uchaguzi wa kesho? Hivi wanamtakia Raila Odinga kila laheri.
Happy Valentine Ruga Ival, japo sijavalia nguo nyekundu, lakini si neno lililotuleta hapa ni shughuli ya maombi ambayo yameandaliwa na viongozi wa dini ya Kiislamu na vilevile waliokuwa viongozi wa kisiasa katika eneo hili na vilevile viongozi wa chama cha ODM wamejumuika hapa hii leo kuandaa maombi spesheli kwa ajili ya kiongozi huyu ambaye anapania hapo kesho kuitoa uongozi ama kutoa uongozi wa AUC pale Addis Ababa. Kwa hiyo nitakuwa tu nazungumza na viongozi wa kidini wa eneo hilo na vilevile viongozi wa kisiasa wa eneo hilo, watueleze tu shughuli ya leo imekuwa vipi. Nianze na wewe, uanze tu kwa jina, unaitwa nani na
Yeah, kwa jina ni Ahmed Karama, ni former councillor Ganjoni. Nachukua hii nafasi hii kumshukuru Mungu kwanza kwa siku ya leo tukufu, na tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku za karibuni hivi, inshallah tutakuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Mwenyezi Mungu amjalie na atujalie kwa Kenya mwanzo wote amani katika nchi yetu, na tunamwombea mzee wetu mzee Raila Amolo Odinga, Mungu ampe nguvu, ampe hekima, ampe na afya ili apate kuongoza Afrika kama vile alivyotuongoza akaleta mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya, mabadiliko ya vyama vingi. Na tunamwomba huko huko anakokwenda yeye, Mwenyezi Mungu ambariki, amjalie, ashinde, alafu alete mabadiliko katika Afrika nzima kwa jumla. Asante sana.
Asante sana. Vilevile tusikie kwanza tu kujitambulisha, utuambie ina maana ipi Raila kutoa uongozi hapo kesho.
Haya, asante sana. Kwa majina anaitwa Mheshimiwa Ibrahim Dube, wananifahamu kama Magufuli Junior, mchapakazi. Kwanza tunataka Wakenya waelewe ya kwamba baba ni baba wa Kenya na wa Afrika, na baba ndo ameleta ugatuzi, mambo ya ugatuzi Kenya.
Naam.
Huko Afrika pia yeye ndo alikuwa mambo ya infrastructure aliwachia yeye.
Naam.
Yani alikuwa kiongozi ambaye ni shupavu, ameleta mageuzi kwenye Kenya, bara Afrika na kwa Kenya, kwa dunia mzima.
Naam. Naam.
Na nani, hakuna mtu anamshinda baba Raila Amolo Odinga kwa tajriba, kwa uwezo, kwa hikma.
Mhm. Naam.
Na tukiangalia mambo yote ya AU inataka hikma na busara.
Naam.
East Africa ukiangalia kuna changamoto, kuna mambo ya kutokosa amani. Mzee kama huyu akipatiwa hii kiti ya AU anaweza leta mabadiliko, na tutapata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamsaidia, tutapata amani nchi ya East Africa, na AU pia atasimamisha na ataweka hiyo bendera Kenya apate.
Naam.
Lakini naomba kwa Wakenya wote wale ambao hawana ile, yani wanasema kwa ajili ya siasa wanaanza kupiga baba yetu, wanasema ati asipate. Mimi naambia Raila Amolo Odinga kesho atapata, na sisi kama Waislamu na sisi watu wa Mombasa tunamwombea, na kesho ushindi ni yetu inshallah.
Naam. Naam, asante sana. Vile vile tuweze kusikia tu kutoka kwako, uanze tu kwa jina na utueleze inamaanisha nini kumpa Raila uongozi huu wa AUC. Simama tu hapa kisha utueleze.
Okay.
Tuendelee. Kwanza kwa jina, angalia kamera.
Mimi naitwa Oginga Randiki. Mimi ni grassroots advisor ya Mheshimiwa Raila. Mimi na niko nachukua msimamo sawa sawa na wenzangu hapa na kusema ya kuwa tunaomba Mungu Mheshimiwa Raila apate hiyo kiti kesho, na tunaamini kuwa Mungu atatusikia maombi yetu.
Naam. Naam, asante sana.
Ya pili tu, sababu gani tunapendelea Raila awe chairman ya ni kwa vile ana ujuzi ya kutosha, amefanya kazi kama mkurugenzi wa infrastructure ya AUC na ako na ye mwenyewe ni engineer, ye mwenyewe ni pan-Africanist.
Naam. Aha. Mhm. Aha.
Yeye ni mtu ya Afrika.
Sawa sawa.
So tunaomba tu kesho wale ambaye wana dukuduku kidogo watulie hii dukuduku yao chini, sababu hii mambo bwana si ya Kenya banini, mambo ya Afrika.
Sawa sawa, asante sana.
Asante sana.
Vile vile tuweze kusikia tu sawa mwisho hapa, uanze tu kwa jina, utueleze huku Mombasa wewe ni nani na umtakie tu Raila ushindi kesho.
Kwa majina mi naitwa Betty Sharon. Mimi ni Secretary General Mombasa County ODM. Namtakia baba yetu ushindi na nimefurahi kuona ya kwamba sio sisi tu kama wana ODM, lakini watu wote, watu wa Mombasa, mpaka naona ndugu zangu Waislamu, vijana na wazee wameungana leo kumtilia Honorable Raila Amolo Odinga dua ili aende akashinde Africa Union. Na nina uhakika ya kwamba baba ni mtu anapenda amani na anapenda maendeleo, na tumeona vile ameleta maendeleo na amani na ungamana kwa Kenya, na tunajua ya kwamba akienda kule ni yeye peke yake ndio ako na ujuzi ya kuunganisha mainchi ya Afrika wawe pamoja ili madili zile zinatoka hapa Afrika zinaenda kule ng'ambo, alafu tena wanarudi wanatuuzia, alafu wanatuletea kama donation, alafu wanatuletea madharau. Hiyo kitu ni Raila peke yake ndio anaweza kumaliza.
Sawa sawa, asante sana.
Asante.
Naam, asante sana mwenzangu Ruga. Hivyo ndivyo wakazi wa eneo hili wanavyosema. Kando na maombi, wanasema Raila ni mchapakazi na vilevile kampeni zimepigwa sana, matumaini ya Wakenya na vilevile wengi wakiamini kwamba hapo kesho Raila atapata kuchua na kuwa kidedea katika kinyang'anyiro hicho cha wenyekiti wa AUC. Kwa hiyo kutoka hapa Mombasa, eneo la Majengo, mimi ni Quinto Wafula, kwako studio.